Kweli mimi jina langu huwa naitwa Mihangwa Mita Mahogo, naishi Mbeya. Ni mtu wa kanda ya Ziwa, lakini huku Mbeya tulikuja kama yani ni wafugaji, yani tulikuja kama kutafuta malisho, lakini tulipofika huku mimi nina malalamiko mengi mpaka imefika mahala nimegaili kwamba ni nani nimwambie, kwa sababu nilijaribu kulalamika kwenye jina hili linasemagwa serikali, hamna. Nikaingia kwa bwana sheria, napo nikaona mambo ni yale yale, kwa ajili ya matukio mbalimbali, nayoyapitia kwenye mji wangu. Mimi niseme yani ni mzaliwa tu wa humu kabisa, yani nimezaliwa humu Mbeya, nimekulia humu na mpaka saizi nimeshakuwa mtu mzima, yani humu humu tu Mbeya, ila nasikia tu kwamba wazazi wangu walitoka kanda za Ziwa, Shinyanga huko. Kwa hiyo mimi ni Msukuma. Kwa hiyo kufika huku, kulingana na shughuli zangu nyingi, watu wakasema wewe lazima uwe chifu, wakanipa uchifu. Naona wilaya ya Mbarali hii mimi ni chifu, ni Chifu Mihangwa Mita Mahogo, ambaye kwa jina waliloniwekea kulingana na shughuli zangu, watu wanaponitizama jinsi nilivyo wakasema mimi ni Yesu. Na mimi lile jina nilikubali kwa sababu kila sehemu ukifika hata watu hawakujui wanakuita Yesu. Kwa hiyo hilo jina likawa linaendelea na nikakubali. Kwenye akili yangu wakati sijaelewa kitu, nilikuwa nikielewa kwamba sehemu ya serikali ni mzazi kuliko baba. Lakini nilipokuja kuanza na mji wangu kwamba leo ndio mji wangu, na ndio nikatambua kumbe serikali ni hewa, wala hakuna kitu pale. Ina maana mtu anapokuambia serikali, ina maana pale anakutisha usipate njia ya kuweza kumlaumu yeye au kumfikiria vibaya. Kumbe lile jina limewekwa. Nilikuja kuitafsiri nikasema, kumbe tunaambiwa serikali, kumbe ni serikali. Nikajiuliza sasa, nani hii ataitambua nani? Kwa maelezo mafupi, zilipoanza sasa kuvurugwa hizi mifugo, yani mifugo, huku ukisikiliza unaambiwa kuna waziri wa mifugo. Unajiuliza kazi anayoifanya ipi? Maana ikikamatwa mifugo inakwenda kuamrishwa mahakama itaivishwe. Hapa zimeuzwa ng'ombe kama 370 hivi za kwangu. Lengo lao walitaka kwamba yani tufilisi huyu tumfilisi, kiburi tu anakaeje hivi. Kwa hiyo nikajiuliza sasa nini nina nini? Nikaona ngoja niingie kwenye uongozi, labda naweza nikapata msaada. Nilijaribu, kuna clip moja hivi walikuja wakachoma nyumba zangu hapa, wakanisingizia maneno mengi, mara nihame, sifai kukaa kwenye hiki kijiji. Nikasema sasa kuhama ni sawa, lakini anayependa kuhama ahamage, mimi sijapenda. Ikaonekana nimefanya fujo, nyumba zikaja zikachomwa. Nikajaribu kulalamika, wakaja maaskari, walichokiongea wakasema, mbona alichoma banda ya kuku tu.
Wakati vihenge chakula kimechomwa vyote, nyumba ya mambo mbalimbali na chakula yani kikaungua zote. Jaribu sasa nikapiga kilimu ya kumuomba chifu wangu kwamba mbona humu Tanzania tumesharudi machifu. Nilisikia Hangaya alisema kwamba yeye ni chifu wa machifu. Nikasema sasa tumepata mkombozi, lakini kinachofanyika sijaona kwamba labda uchifu unafanya kazi gani saizi hamna. Na ndio maana mimi nimesimama hapa kuzungumzia uchifu kwamba jamani, uchifu tuangalie huu uchifu, tujaribu na kurudi nyuma wa Tanzania, kwa sababu kwenye mambo ya usomi haya ya kusema serikali tumeenda mno. Nasikia saizi wasomi wanasema miaka 60. Sasa kilio cha wananchi hawa viongozi mpaka walalamikiwe wenyewe waoni. Nikasema sasa wananchi kila mara mnalalamikia wa viongozi kwamba tusaidiani huku mabarabara, tusaidiani huku hospitali, tusaidieni huku shule, umeme, yametizamwa yale. Lakini kwa uelewa wangu yale hayana umuhimu kwa mwananchi wa kawaida kama mimi, hayana umuhimu. Nadhani serikali ingeacha kushughulikia yale, ishughulikie angalau mtambo ya kulima wakulima walime kiangazi na kifuku. Saa hizi kuna janga la njaa, mahindi yameungua mbalimbali, lakini ukiangalia serikali yetu inajipanga tu kwenye uchaguzi, haiangalii kwamba hawa watu wetu hao wamepata njaa, sasa sijui tuwaponye vipi, angalau tuwatengenezee au kilimo za ziada. Na ndio maana mimi nikagundua nikasema kwamba Watanzania niwakumbushe uchifu. Nataka leo niwafafanulie uchifu. Hangaya huyu mnayomsema rais, mimi sielewi kwamba ni rais, nasema ni chifu Hangaya. Nilimuelewa sana na nilisikia mno kwamba kwa nini alizungumza turudi tufundishe mila watoto. Ile ukiangalia, yani usomi kama inatakiwa atawale msomi huyu kasoma sana mpaka ameenda Ulaya na ndio asifike. Ukiangalia hawa Ulaya mnajivunia kwamba mliwafukuza, kwa nini wamekuwa watamu mpaka ukasomee Ulaya ndio uje uongoze Tanzania? Sasa huyu chifu Hangaya aliposimama yale yote hakuyatizama. Mimi niligundua Hangaya ni mkombozi wa Tanzania. Tukae chini tuliangalie hili swala. Ninasema mimi kama chifu Mihangwa wa Mbeya, wilaya ya Mbarali, ninasema neno la kufundisha watoto mila wa Tanzania ni la ukombozi wetu kulingana na udhaifu tulionao. Sisi wa Tanzania ni wadhaifu toka tuanze masomo. Ninaangalia mimi tunachokifuga kabisa wa Tanzania, tulichokifuga au tunachokiweza ni ugonjwa usiotibika ambao na ndio tunakaa nao kwa kujidai kwamba saa hizi tuna dawa ya kuongezea siku kwenye ukimwi. Neno la kusema kwamba tujisaidieje hakuna. Sasa tuache kwenye usomi, turudi kwenye hili swala la Chifu Hangaya la kufunza mila watoto wa Tanzania. Tuache kujipanga uchaguzi, tuanze kujifunza kwamba tumalize ugonjwa tulioufuga. Mhehe akipika dawa za mila atasaidia Wahehe. Mimi Msukuma nikipika dawa za mila Nadhani ukimwi, kansa, kisukari kidahama nchi yetu. Sasa usomi, Chifu Hangaya amegundua usomi unahitaji hela, kwa sababu kama mimi ziliunguzwa nyumba, nikaambiwa kwamba alo, kachukue mwanasheria. Kumchukua mwanasheria akahitaji milioni 5 ndio aanze kazi, kuangalia kazi yenyewe inayofanyika. Mbona mimi nimeshakuletea amani, imetosha. Jaribu kufuatilia, wakawa wanakuja maaskari hao, wakawa ikaonekana yani mimi sina haki, zilichomwa nyumba kwa ajili ya hivi, niling'ang'ania kuwa Tanzania wakati natakiwa nisiwe Mtanzania kabisa. Kwa hiyo ombi langu kama Watanzania saa hizi mmesimama tena kuanza kuwasogelea wananchi wenu, kuambia kuuliza kero zao. Mimi nashangaa tu, kwa nini mpaka usogee uchaguzi na ndio yaanze yale mambo? Ukishapitishwa kazi yako mtu aliyekuajiri kama mwananchi, kwa sababu tunawalea sisi, tozo zote mnachukua kwa mfanyabiashara, kwa mfugaji, kwa mkulima, na ndio mnaiendesha hii serikali mnaisemaga. Sasa hao wanaowasaidia mnawatengenezea magereza bima. Nunua, fanya bima ili uwe unatibiwa bure, fanya uzazi wa mpango. Taarifa ya habari inatangaza hivyo. Na ndio maana mimi nikaelewa Chifu Hangaya aliona mbali. Yule Chifu Hangaya hana akili ya usomi, ana akili ya muumba kabisa ya kuzaliwa. Alilelewa vizuri yule mama. Muangalie wa Tanzania na ukombozi tunaojivunia huu ulianzwa na Elizabeth. Elizabeth kazi yake alitufundisha Kiswahili ili tuelewane. Makabila yalikuwa mengi, ilikuwa sio rahisi kuingilia na makabila. Na saizi amerudi kwenye mila. Hangaya amerudisha nyuma kwamba Watanzania tujifikirie huku tuliko, tuko kufuga magonjwa na kupeleka watu magerezani. Kufuka ugonjwa na kupeleka watu jela. Na ndiyo kazi ya watumishi wetu. Ukisalimu amri unapelekwa jela. Ukiacha kusalimu amri unauawa. Sasa mimi huwa najiuliza kwamba huyu Hangaya aligundua kwamba hii ardhi sisi tulipewa nyumba, magari, na ndio maana tukatengenezewa barabara, tutumie nyumba na barabara. Kwenye huku tunakofugia sisi mifugo, na ndio maana tunalalamika wakulima na wafugaji wanalalamika, wakitaka kufukuzwa wanafukuzwa tu. Hata mwe mnalalamika namna gani, wa kuwasikiliza hayupo. Sasa huwa najiuliza sasa kwamba hivi kumbe tunachaguaga watu wa kutuchangisha tu, wala hawana msaada wote kwa wananchi. Na ndio maana Watanzania mkumbuke kwamba saa hizi wameanza kuwasogelea kwamba wasikilize kero zetu. Kumbe wanataka tena mwape kula yao wanaokulaga. Mkakumbuke hako kajina kabaya. Na ndio maana Hangaya alisema kwamba tufunze mimi na watoto ukweli. Huo ndio ukweli wa Tanzania, tuusikilize. Hangaya kabisa kama kuendesha hii nchi yupo vizuri, kwa sababu Mtanzania ana udhaifu wa kutoka kwa Muumba. Yote haya tulionayo haya tulikuwa hatuyajui, tukaletewa na mzungu. Sasa leo wewe ukichaguliwa unakuwa mtu tu wa kwenda Ulaya kuja kutengeneza mahospitali.
Dawa zinatokaga huko huko Ulaya. Si unawajengea nyumba hao wazungu? Ukitengeneza barabara bado naenzi mila ya nzungu, gari zimetoka kwa wazungu. Ukitengeneza shule bado ile kalamu na zile daftari za mzungu, tunaenzi mila ya mzungu. Turudi kwenye mila, tuenzi mila yetu. Na kurudi kwenye mila tufanyaje? Tuanze kutengeneza mitambo ya kuvuta maji chini. Wakulima wote waliomo Tanzania humu wao wanalima kiangazi na kifuku, na ndio kufunza mila, kufundisha mila. Alime kiangazi mkulima, kiangazi na kifuku, alafu mfugaji awe anachunga sehemu yoyote bila kubuguziwa, kwa sababu mali hii ni ya Watanzania sisi wote. Kwa nini tena tunajivuruga sisi kwa sisi? Unakuta mali ya mwenzio. Leo mimi nilikuwa na ng'ombe 500 zimeuzwa zote, nimebaki tupu. Alafu wewe hata nikienda kukuomba kwamba bwana nisaidie viongozi wangu, wewe ulikuja kabisa unasema nipe kula yako, nikakupa. Nitakwenda kumuomba nao msaidiaga. Mbona hiyo inakuwa ngumu? Mtu ukimpa chako juaga umemsaidia, na sisi nyinyi huwa tunawasaidia, lakini tunachotaka sisi ilitakiwa angalau kwenye upande huo kusimamia ardhi kuisimamia. Mgeni kama mnataka hao wageni nao wapate, na mwenye nchi wako apate. Mfano mdogo tu ulitolewa na Kikwete. Kikwete alituambia Lindi na Kisarawe, na kweli kule tulikwenda kufuka vizuri kabisa, lakini tunapojaa watu tukawa tunahitaji na hii eneo la Mbarali nalo lifikiriwe, lakini tunaowaomba nao walituomba kula, hatuna nguvu. Na ndio maana mimi aliposema Hangaya turudi kwenye mila, tufunze mila watoto, na ndio maana na mimi nikakubali kuzungumuza. Zamani nilikuwa naona sasa tutakwenda kumuomba nani akusaidie nani, wenyewe wanakuja kuomba kula yako unayokulaga wewe uwape. Sasa mtu umempa kula yako, utakwenda kumuomba nini? Yeye alikuja na njaa kwako, ukaja ukampa, alafu utakwenda kuponea kwake. Nilikuwa naona ile haiwezekani. Na ndio maana uongozi mimi huwa siulaumu kwamba labda nimlaumu kiongozi huyu ni mbaya, kwa sababu yeye shida yake shuleni alichelewa shuleni, kwenda kule tena kwa mchungaji akaambiwa maisha mazuri yapo mbinguni. Mtanzania ataponea wapi sasa? Kule shule utoto wote uliishia shuleni. Uko wewe na madaftari tu na peni, huna akili nyingine. Ukishamaliza masomo jibu linakukuta kwamba kumbe inayotakiwa ni hela. Hela unaipataje? Niende kwa mchungaji nikaombewe. Mchungaji anakwambia nikuja mchungaji kuombewa, toa sadaka. Ukumbuki kwamba kumbe nimekuja kuombwa. Wewe unashukuru nimeombewa. Umeombewa, umekwenda kuombwa. Si wewe kwenda kuombwa wewe. Sadaka ile umeombwa, na ndio mchungaji anajenga. Wewe unaokwenda kusali hamna. Na mpaka saa hizi serikali ina magari, sisi tunaotoa hatuna. Na kitu wanachokisimamia ni za wazungu, barabara, gari ipite ya mzungu. Shule, kalamu, biki zile za wazungu zifanye kazi. Sitari, vidonge za mzungu zifanye kazi. We mwananchi huna kabisa la kusaidiwa, labda pita barabarani mule na gari ukaingie kwenye nyumba, na ndio kazi yako. Msitu ni wa kumwachia mzungu. Sasa ushauri wangu kwenye uchifu, tutengeneze mitambo ya kuvuta maji chini ardhini. Yaani yoyote mkulima wa Tanzania awe na kilimo cha kifuku na kiangazi. Na ndio Chifu Mihangwa ninaeleza hilo.
Tuache kazi ya mabarabara, wanaokwendaga Ulaya kuchukua mikopo waache kazi ya mabarabara kutengeneza, waache kazi za mabarabara, shule, umeme, waache hizo kazi, watengeneze maji.